Love, switch ya mapenzi.
Karibu tena baba. Baba, huyu ni rafiki yangu wa karibu. Anaitwa Believe.
Shikamoo mzee.
Nipishe, nataka kuongea na binti yangu.
Sawa.
Hawa, kwa nini wewe ukui? Umenidanganya kila kitu wakati Suzi amenieleza yote. Wewe umenificha mimi. Kwa nini lakini? Wewe wa kuungana na yule mwendawazimu kutaka kuharibu mahusiano na dadako?
Baba, kwani Suzi amekwambia nini?
Ameniambia kila kitu. Na isitoshe, yani unataka kuharibu mpaka maisha ya Fina. Wewe wakwenda kumdalalia Fina? Akiharibikiwa utapata nini? Wakati unajua kabisa ni mwanafunzi. Imetokea bahati mbaya amepata ujauzito. Mtamwangaliaje Abi?
Baba, mimi sihusiki kwa chochote kile. Tashi sijashirikiana naye baba yangu.
Kaa kimya wewe. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Sasa nakwambia, nenda kamuombe msamaha dada yako. Na akikataa msamaha wako, basi na mimi sio baba yako.
Baba, naomba nisikilize, nitakwambia kila kitu baba yangu.
Samahani, nimechelewa kidogo.
Usijali. Sijui unapenda nini, ila nimekuletea hivyo.
Asante.
Okay. Nilitaka tuongee kuhusu issue ya mimba. Nitafanya majukumu yangu kama baba. Yaani nikimaanisha nitafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto. Ila swala la ndoa hapana.
Lakini tupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Nadhani unanijua vizuri.
Sawa, nakujua vizuri. Lakini kitu kingine kwa sasa ambacho naweza kufanya ni kuhakikisha unapata mahitaji yote wewe na mtoto.
Sawa, mimi siwezi nikakulazimisha. Kesho natakiwa niende kliniki. Sijui unaweza ukapata muda ukanisindikiza.
Sawa. Acha mimi niende kazini.
Sawa.
Habari yako?
Ndo tunapata wageni bila mialiko siku hizi.
Dada samahani, nilikuwa naomba yote yaishe tafadhali.
Leo ndo najua mimi ni dada yako. Siku zote ulikuwa unaniletea dharau, unaniona kama mtu baki. Hiyo akili ya kujua mimi ni dada yako ilikuwa wapi?
Una haki ya kunilaumu, lakini please, naomba unipe nafasi ya mwisho, tuwe kama zamani tafadhali.
Ongea na Fina kwanza. Kama atakuwa tayari kukusamehe, basi na mimi nitakusamehe.
Asante.
Yupo chumbani, nenda kaongee naye.
Ingia.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba. Fina, naomba unisamehe sana. Najua alichokifanya Tashi sio kizuri, na wala sikujua kama angekuja kutongoza mdogo wangu. Fina, please, naomba unisamehe. Asante sana.
Sawa dada Hawa.
Natumai tutaishi kama zamani.
Usijali.
Ndo nilikuwa natafuta jina lako hapa nikupigie. Maana mtoto unazula utafikiri unakula miguu ya kuku.
Mama, Tasha ameniletea zawadi. Ona.
Yaani wewe mtoto ulivyokuwa na balaa. Umedanganywa vya kudanganywa. Mwisho wa siku umeniletea huo mzigo. Umeona haitoshi, unaendelea kutafuta vizawadi vingine ili uendelee kuishi katika nyumba yangu, si ndio?
Lakini mama, si ni zawadi tu. Isitoshe mimi nina mimba yake, hivyo ni haki yake kunipa zawadi.
Nisikilize nikwambie binti yangu. Kawaida ya kila mtu anayetafuta, matarajio yake ni kupanda juu na sio kushuka chini. Maji peke yake ndio yenye utaratibu wa kushuka chini. Nisikilize binti yangu, hivi vizawadi kwa sasa hivi havina nafasi. Kinachotakiwa yeye ni kufata mila na desturi, ili huyo mtoto atakapokuja kuzaliwa azaliwe katika familia iliyo kamili. Maana yake anatakiwa afate taratibu zote za ndoa. Upo hapo?
Mama, Tashi hana mpango wa ndoa sasa hivi, lakini amesema atanihudumia mimi pamoja na mwanangu.
Hivyo una kichaa eh? Usiniambie wewe upuuzi wako. Umenielewa vizuri? Kama yeye alikuwa hataki maswala hayo ya ndoa, asingefanya huo upuuzi wa kukutia mimba. Upo?
Mama, mimi siwezi kulazimisha ndoa. Unajua kabisa ndoa ni makubaliano ya watu wawili.
Kama nikilazimisha, unadhani mimi nitaenda kupata furaha huko?
Ulivyo na akili fupi kama nukta. Hata kidogo hujielewi binti yangu. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi ndo baba yako. Mimi ndo mama yako. Mazingira nilokulea wewe nayajua mimi. Nyeusi ataoa, nyekundu ataoa. Subiria ndoa. Jiandae binti, upo? Jiandae. Jinga wewe.
Ni muda sasa hujaonana.
Kwa sasa nimekuwa busy sana na biashara. Unajua nimeamua kuanzisha biashara mpya ya mazao. Sasa nikitoka dukani kwangu Sinza, moja kwa moja naelekea Tandika kwenye store yangu ya mazao.
Kwa hiyo sasa hivi nikitaka mchele, maharage, ni chapo haraka navipata.
Yaani kwa sasa hivi ukihitaji kitu chochote cha nafaka, piga simu moja tu mpaka mlangoni kwako.
Umetisha sana mzee.
Unajua tena kwenye maisha lazima uwe unabuni biashara tofauti tofauti.
Yes.
Vipi lakini maisha yanaendaje?
Maisha yanaendelea vizuri bro. Na pia umekuja muda mwafaka. Maana jambo nataka nikushirikishe. Hivi karibuni naenda kumvisha pete ya uchumba Mage. Kwa hiyo sasa nategemea kuanza naye maisha ya ndoa.
Wow. Ni jambo zuri sana katika hatua za maisha kwa sisi vijana. Na pia nikupe hongera.
Sasa nataka nikwambie kitu, na hapo nimekuiga wewe.
Kwa hiyo na mimi nikimpa Suzi mimba na yeye tena unageza.
Na mimi natia mimba.
Ba mdogo, sikutegemea kama na wewe unajua kupika chakula kizuri kama hiki.
Mimi ni mkali kwenye sekta hii. Na hata wewe ukihitaji mwalimu usisite kuniambia.
Ila kuna zaidi yako.
Nani tena huyo?
Kaka Habi. Kaka Habi anajua kupika sana.
No way.
Kweli, Kaka Habi anajua kupika vizuri sana kumpita hata Dada Suzi.
Sio fair kabisa. Mimi nilijua mkali nipo peke yangu, kumbe kuna mkali zaidi yangu.
Ndio hivyo.
Kitu ambacho ukijui, sisi tulishawahi kualikwa kwenda kupika kwenye harusi ya Mulinge Sokoine. Tulipika sufuria kubwa sana kiasi kwamba lile sinia lilikuwa ni uwanja wa mpira na nyama zinakaa katikati.
Kwa hiyo hizo nyama mlikuwa mnazifikiaje sasa huko?
Safi kabisa. Nyama, ili ufike pale kwenye zile nyama ni lazima uvae mifuko special maalum. Tulikuwa tunavaa miguuni kama soksi. Unapita kwenye wali, unaenda unachukua nyama, unarudi, unakaa, unaendelea kula. Ila sasa kama ukiwa na uwezo wa kula mpaka pale zilipo nyama, basi wewe ndo utakuwa unafaidi zaidi.
Yaani ukikanyage chakula afu tena bado uanze tena kula.
Ndio, ni kwa sababu tulikuwa na mifuko special kwenye miguu.
Hauwezi kunidanganya hivyo.
Asante sana.
Nimeshazungumza naye na tayari amenisamehe.
Haya, unaweza kwenda.
Wewe je? Bado hauko tayari kunisamehe?
Nimesema Fina akikusamehe, basi na mimi nitakuwa nimekusamehe. Sina tena kinyongo na wewe.
Asante sana. Unakuja nyumbani lini? Na mengi sana kukuambia.
Nitakuja baadaye au kesho.
Njoo basi leo ulale nyumbani, maana nimekumisi sana dada yangu.
Msimu wa baridi huu, siwezi kumwacha Abi peke yake.
Sawa.
Sema leo umependeza sana. Twende basi nikusindikize.
Nikwambie kitu mpenzi. Tulivyokuwa chuo, mwenyewe nitamani sana kuja kuwa askari kama yeye.
Tangu lini? Wakati ulibezi sana kwenye sheria.
Nakwambia.
Hebu changamka wewe. Ona baba nyuma nyuma. Baba, tushafika Kigoma mwisho wa reli. Upo? Nguo hizo unatakiwa uende ukazipange kabatini, maisha mengine yaanze. Mzigo wako huu nimekuletea. Usinitolee macho kama vidonda. Umempa mimba binti yangu, mwisho wa siku unaamua kumwacha kwa sababu ya ukinyago.